Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kuna moja ya ujumbe ambao nimekutana nao katika ukurasa wa X wa kwake Ntobi. Huyu Ntobi watu wengi wanamfahamu kwamba alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wa Shinyanga. Lakini nimekutana na andiko hili la Ntobi katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Kaandika hivi: wagombea wetu wa urais kupitia ACT Wazalendo wamepokelewa kwa shangwe na maelfu ya Watanzania huko Pemba. Viongozi wetu ni watu wa maono, uadilifu na moyo wa kweli wa kuwatumikia wananchi. Wana ndoto ya Tanzania mpya yenye haki na rasilimali zinazowanufaisha Watanzania wote. Chama chetu cha ACT Wazalendo tunajivunia kuwa na wagombea wa urais na makamu wa rais JMT wanaovutia, jasiri, waadilifu, wazalendo na wenye maono makubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Tunawaunga mkono kwa dhati katika safari ya kuleta mabadiliko ya kweli. Mwisho kunukuu. Huu ni ujumbe ambao Ntobi ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Sasa mimi ikanishtua kidogo. Ntobi namfahamu kwa uzuri kabisa akiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ni miongoni mwa mtu ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa kipindi kile cha Freeman Mbowe anachuana Tundu Lissu. Kwa maana yake yeye alikuwa ni upande wa Mbowe. Lakini sasa nimeshtuka na kushangaa Ntobi eti yuko ACT Wazalendo ghafla binivu. Du, nikaamua nifuatilie kwa uzuri, ni kweli Ntobi amejiunga ACT Wazalendo, na ukweli umefahamika kwamba Ntobi amejiunga na chama cha ACT Wazalendo na kadi hapo na katiba hii hapo kama ambavyo namuona hapo Ntobi. Kwa maana yake aliwatema Chadema na akaamua kuelekea zake ACT Wazalendo mara baada tu ya Freeman Mbowe kushindwa katika ule uchaguzi mbele ya Tundu Antipas Lissu. Kwa hivyo Ntobi naye amechagua upande wake. Yaani ni kama Chadema wale watu wa msingi asilimia kubwa wameondoka, mabakia wale watu ambao walikuwepo upande wa Tundu Lissu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hii ndiyo hali ilivyo sasa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.